Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 10 2024, mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika magazeti, na weekend yetu ndio imeanzia namna hii. Yaani inaanza na magazeti na kuendelea huko.
Na kuendelea weekend hiyo ndefu sana.
Ndefu sana kabisa. Karibu sana mtazamaji, tuanze na magazeti ya asubuhi ya leo, nikianzia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele hapa ni Samia afanya mageuzi makubwa sekta ya afya, uwekezaji katika sekta hiyo waokoa fedha nyingi, huduma zaendelea kuboreshwa, nchi yawe ya nne Afrika kuwa na PET skani, ukurasa namba 4.
Naona mambo ya afya yanazidi kuboreshwa.
Mambo ya afya yanazidi kuboreshwa, mtazamaji wa SQF TV, na bado jambo letu lipo, na ikumbuke kwamba siku ya leo ndo tunafunga makambi yetu. Ni Ni makambi.
Ya upasuaji. No, ni kambi, ni moja tu.
Ni kambi, ni kambi moja ambalo lipo kule wilaya ya Kahama, na takriban watoto 10 tayari walishafanyiwa upasuaji, na siku ya leo tunaamini kabisa watoto wengine watakuwa wanafanyiwa matibabu pale wilayani Kahama.
Mimi nagusa gazeti la Mwanahalisi. Gazeti letu pendwa kabisa leo, siku ya leo ya tarehe 11, Mwanahalisi anaandika Lissu anasa watesi.
Watesi hao wapi?
Twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu. Unakumbuka kisa chake cha risasi?
Ndio.
Sikiliza sasa. Ni wale waliohusika kwenye shambulizi lake kudai fidia ya zaidi ya bilioni 500. Naona hapa pichani namuona Lissu yuko amekunja uso kabisa, yuko serious. Lakini habari nyingine anasema Rais Ruto ambandua Gachagua.
Kumbuka ni naibu spika.
Hapana, Ametolewa, alikuwa Makamu rais.
Sasa hivi ameshatolewa. naibu rais. Naibu rais wa Kenya.
Lakini habari ya mwisho kabisa hapa katika Mwanahalisi anasema Wasira Burembo waipasua CCM.
Waipasua CCM.
Kwamba nani ataenda kushika nani. Kwa hiyo wao sasa hivi wanapigania kiti. Ni katika mnyukano wa kurithi Kinana. Tukumbuke Kinana anaenda kustaafu. Sasa ni nani anamrithi Kinana? Tutajua baada ya uchaguzi.
Na katika gazeti hili la Majira nikimalizia hapa ni Rais Samia kuongoza Watanzania kujiandikisha uchaguzi wa mitaa, ukurasa namba 4. Habari hii unaipata. Ikumbuke kwamba Novemba 27 tunafanya serikali za mitaa Tanzania nzima. Vipi wewe umejishaenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura la kudumu? Mimi ndo safari imeshaanza. Mimi po mambo yameshaanza taratibu ya kujiandikisha.
Umefanya vizuri kabisa, umefanya vizuri.
Yes. Na gazeti la Mwananchi hapa ni tamu chungu za mikopo mitaani. Hey.
Mambo ya oya.
Mambo ya oya leo yasababisha ukoo, lakini tofauti na hivyo kausha damu. Kausha damu inachanganya wakina mama wengi sana Tanzania, kwa sababu wanakuwa wanachukua mikopo alafu mwisho wa siku mtu anakwama sehemu, sio kwamba anashindwa kulipa, kuna muda mtu anakwama.
Mikopo.
Unajua ile unakopa hela alafu unaambiwa kila mwisho wa wiki peleka labda tuseme 30. Mtu anaweza kama amepata 24,000 lakini ile 30,000 hajatimiza. Sasa wale watu jinsi wanavyofanya, naona huyu hajatimiza hela yangu. Cha kufanya ni kwenda kuchukua vitu vyake vya ndani. Yaani haijalishi umekamilisha, hujakamilisha, kama hujakamilisha zile taratibu ambazo umepewa, vitu vya ndani vinabebwa. Sasa ndio kausha damu inasababisha wanawake wengi wanakuwa afya ya akili pia inachangia. Nikwambie. Lakini mawaziri wa Samia na stahili ya kushambulia miguu yote. Mambo gani haya tena? Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Mawaziri wa Samia na stahili ya kushambulia miguu yote. Umeelewa? Yaani ni staili yao ya kushambulia miguu yote. Yaani sio mguu mmoja teke moja.
Yani Kama ni mpira unapigwa na miguu miwili.
Miguu yote. Yes, yote unapigwa. Mambo yaende poa.
Aha.
Ni katika gazeti hilo la Mwananchi. Ukitaka kupata nakala yako tu unaenda kununua katika sehemu ambapo panauzwa kwa bei utakayoambiwa, uweze kupata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi.
Mimi nagusa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, anasema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yatenga bilioni 65 kuwezesha vijana kujisajili tabia kujiajili. Lakini pia serikali wadau na wajibu kuongeza tija kwa kilimo.
Hii ni maneno haya ya Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar. Lakini habari nyingine katika Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, anasema Daktari Mwinyi, Zanzibar inahitaji wadau kuhifadhi mji mkongwe. Tukumbuke kuna hatihati ya mji mkongwe kuanza kupotea kutokana na mabadiliko ya mazingira, lakini wadau wamejitokeza kupambana kuhifadhi mji mkongwe, mji wa historia kubwa. Lakini kuna habari nyingine hapa anasema Biden atofautiana na Trump huku kimbunga Milton kikitua Florida. Jana Marekani bwana, kulikuwa sisi huku tumezoea vimbunga hivi vya kawaida. Kule kuna kimbunga kinaitwa Milton.
Na kilishawahi kutokea huku cha kwetu kimbunga Hidaya au Hilda?
Kimbunga Hidaya kilipita.
Ni Hidaya.
Lakini basi huko bwana Marekani kimbunga Milton kimechafua Florida.
Milton, mbona jina la kizungu zaidi? Kwa hiyo kutokana na nchi na lugha wanaoizungumza na vimbunga navyo vinakuja kwa majina.
Itabidi tuje tudadisi
Imagine kama Tanzania inaitwa Hilda, yani ni jina la Kiafrika ama Hidaya.
So Hilda Hidaya.
Na huko ni Mill.
Milton.
Da. Jamani, hivi vimbunga pia.
Itabidi tuje tudadisi kwa nini wanavipa majina haya mazito mazito.
Majina mazito mazito.
Naam.
Katika gazeti la Habari Leo, bilioni 164 kukopeshwa 51,064,500, 61,645 elimu ya juu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 3. Lakini uandikishaji uchaguzi wa mitaa waanza leo tarehe 11. Hivyo mimi naamini huko mitaani kwenu tayari mmeshaanza kwenda kwenye vituo hivyo ambavyo vinaandikisha watu ambao wataenda kupiga kura katika daftari la kudumu. Lakini majaji waagizwa kutumia akili mnemba. Hii habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Sasa hapa hivi unajua kwanza akili mnemba? Au hujawahi kuisikia kabisa?
Akili mnemba.
Sasa hivi mambo yamerahisishwa sana, ni teknolojia mpya hiyo ya akili mnemba. Ukitaka chochote kile tu unaandika kwenye AI. Inaitwa AI, yes.
AI.
Unaandika chochote yenyewe anakujibu kwa kila kitu. Sasa hapa majaji wameshauriwa kutumia akili mnemba. Je, watatumia kwa namna gani? Kwamba tuseme labda akiandika huyu anastahili kufungwa, akisema ndio, hata kama huna kosa umeenda.
Au astahili.
Lakini kuna vigezo ambavyo vipo kule ambavyo unapewa ili kupata hiyo AI ambapo ni akili mnemba, na tunaona watu wengi sana wanatumia akili mnemba sio tu katika maigizo, lakini pia tunaona hata na marais wengine wanaweza kushangaa rais ukaongea, kumbe sio yeye, kumbe ni akili mnemba imetumika hapo. Tuwe makini, teknolojia sasa ndio inakuja kwa kasi.
Kwa kasi kubwa. Mimi nagusa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Samia azidi kushusha gharama nishati vijijini. Kama jiko la gesi huku ulikuwa unanunua 19,000, basi na kule kwetu kijijini tutanunua 19,000. Mambo yanakwenda kuwa mazuri.
Ndio.
Mambo yanakwenda kuwa mazuri, lakini
tunapunguza matumizi ya mkaa pamoja na kuni.
na kuni. Kuni zina madhara mengi sana. Nje ya ule moshi tu kuharibu system ya hewa.
Moshi wake. Lakini tunaharibu misitu pia ambayo inatuletea vivuli, maji.
Tunaharibu misitu na hivyo pia tunapunguza uwepo wa mvua.
Yes.
Lakini habari nyingine anasema kuzindua uandikishaji daftari la wapiga kura leo. Leo tarehe 11, leo kinanuka leo.
Leo kinanuka everywhere.
Lakini Dr. Nchimbi atoa uelekeo chaguzi zijazo. Naomba nisome kidogo. Anasema akemea viongozi wanaojigeuza miungu watu badala ya kutumikia wananchi. Hii tunaipata katika ukurasa namba 4.
Na nikimalizia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ni mwanga wa jamii everywhere, kwamba wataka mbadala wa adhabu ya kifo, wasema ni mzigo kwa serikali, waliohukumiwa na kunusurika watoa shuhuda nzito, ukurasa namba 2. Sasa habari ya kifo, yani mtu akupewa adhabu ya kifo basi watafute njia mbadala.
Hii hukumu ya kifo unajua, hakimu anahukumu, lakini anayetoa idhini ya yule mtu kunyongwa ni iko kwa rais peke yake
na sio mahakama.
Sasa hii unajua ni ngumu sana, unashusha wino kwamba Pendo sasa
anyongwe.
Basi hii sheria inabidi iangaliwe kwa jicho la tatu, lakini kuna muda kweli wanatakiwa wanastahili adhabu hiyo.
Lakini sio kumuua mtu.
Wabadilishe tu sasa system, lakini sasa unajua
Mungu ndo anayeua mtu, anayechukua mtu. Sio anaua kwanza, anamchukua mtu kwa mapenzi yake.
Lakini kuna wengine wanakosea kabisa, Pendo. Yaani wengine
Lakini si sheria zimewekwa kila nchi, kila nchi ina sheria yake.
wamekosea kabisa na unaona kabisa amekosea na hakuna adhabu nyingine zaidi ya yeye kuondolewa duniani. Lakini sasa basi
kwamba akikaa huko majela bado mambo anaweza yakabadilika, akiruhusiwa tena mambo yatakuwa ni yale yale. Lakini kikubwa tu jamani, sheria endelee kutafsiri sheria, lakini pia wameomba adhabu mbadala pia itokee.
tuiache sheria iendelee kutafsiri sheria.
Lakini Askofu Malasusa atoa somo uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi nikusisitize tu mtazamaji wa SQF TV, hakikisha unachagua kiongozi ambaye unadhani wewe ni sahihi kwako na anaweza akakuongoza vizuri. Jamani, usikurupuke. Yaani usikurupuka, usifanye maamuzi kwa sababu mtu mwingine amefanya. Wewe fanya kile ambacho kinakuona unastahili kukifanya.
Lakini nizidi kuwakumbusha tarehe 28 ni wiki ile tu inayofuata. Tutakuwa pale Mnazi Mmoja Zanzibar. Tunaendelea pia kutoa huduma ya upasuaji kwa watoto wenye midomo wazi, na tunawakaribisheni sana kwa sababu huduma zetu ni bure. Gharama yako wewe ni kufika tu pale hospitalini na sisi tutakupokea na tutakupatia huduma hii, na tunakukumbusha kwamba SQF hatua ni moja, na tabasamu nalo ni moja.
tabasamu moja Nikushukuru sana kuwepo nasi katika magazeti ya asubuhi ya leo. Nyuma ya kamera alikopo Gladness na mimi hapa ninaitwa Pendo Goton.
Lakini tusisahau kabisa katika mitambo yetu tulikuwa na Beatrice na langu jina ni Elitwaza.